Amani iwe juu yako. Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Malkia wa Giza ametoa agizo watu wote wauawe na wengine waugue ili mkose mahali pa kukimbilia. Hivyo basi taarifa hizi zimfikie Malkia haraka iwezekanavyo.
Oh, hizi taarifa umezitoa wapi?
Kipindi wanazungumza kuhusu hili nilikuwepo, na Malkia wa Giza akiamini kuwa mimi ni mtu wa karibu sana na yeye.
Aha, unaweza ukaondoka.
Ndio mkuu.
Lakini unataka ufanyaje? Tafuta nguvu. Nguvu gani? Nataka nimwone Malkia mweusi. Nipe nguvu. Sawa Malkia. Nataka nikutume. Upeleke ujumbe. Kwa nani? Kwa Bunti. Sawa mkuu.
Heshima yako Malkia.
Na koko pia. Najua cha kuleta.
Asante Malkia.
Mama, tuongozane.
Amani kwako.
Mama, amani, amani tena. Na wakati Malkia wa Giza amegeuka kuwa nyoka na anasumbua watu.
Anasumbua watu?
Ndio hivyo.
Hebu nieleze vizuri.
Tuendelee kuelezea vizuri, endelea kusimama hapo hapo.
Mama!
Nyie, sikilizeni, hili jambo limekuwa kubwa, tupasa tuende kwa Malkia Asma, maana Malkia wa Giza atatumaliza.
Ni kweli alivyozungumza Oliver. Yaani ni kweli kabisa. Bora tufanye hivyo.
Ni kweli sasa tunasubiria nini? Twende sasa.
Twendeni.
Malkia, kuna
Kuna tatizo kubwa sana.
tatizo gani Malkia?
Tulia.
Sawa Malkia.
Ana kuna shida kubwa.
Sasa tunafanyaje Malkia?
Wakijiji wanateseka.
Sasa tunawasaidiaje Malkia?
Hebu subiri kidogo.
Sawa.
Heshima yako Malkia.
Malkia.
Na kwenu pia. Hamjambo.
Hatujambo Malkia, karibu.
Asante.
Tunakusikiliza Malkia.
Nataka niwape kazi.
Kazi gani hiyo Malkia?
Kusanyeni watu wote weke sehemu moja.
Ndio.
Naelewa?
Nimekuelewa Malkia.
Basi siku njema.
Ndio mdogo wangu.
Huyu Malkia kutoka moyoni nampenda.
Afadhali atatusaidia kwa majanga yaliyopo hapa kijijini kwetu.
Afadhali kabisa.
Basi sawa mdogo wangu, kwa hiyo hapa hii dawa ngoja niendelee kutengenezea. Angalau nikukande kande mguu utakaa sawa.
Asante kaka.
Haya sawa mdogo wangu.
Haya.
Sasa mdogo wangu, hii dawa itakusaidia sana.
Ila naona imekaribia kulainika.
Ngoja kidogo sasa uje uniandalie ka kitu nikuwekee ili nije nitengeneze vizuri alafu nikukande, sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Alafu kuna yule mtoto wa mama nanilii, Mama Pita pale. Na alikanda hii dawa ikampona.
Ah, ile mtoto mapicha. Hii ni dawa nzuri.
Bunji, hebu amka tuzungumze.
Ndiyo, nakusikiliza. Mbona mnakimbia hivyo?
Kuna shida kubwa sana.
Aha. Hilo nalifahamu. Kwa wanaimaya Makoroboi wako kwenye matatizo. Hizi taarifa kuna mtu yote mmempatia?
Hapana.
Sasa basi, hizi taarifa msimpatie mtu yoyote.
Sawa.
Na endapo kama mkasikia taarifa kama hizi zingine, inatakiwa mnifikishie mimi.
Sawa.
Sasa basi, nitawahifadhi na nitaweka ulinzi wa kutosha wa kudumu mwanaimaya Makoroboi asizulike na jambo lolote lile.
Vumba.
Ndiyo Malkia.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka nikutume katika utawala wa Mzee Koroboi. Nataka wanaimaya wote ukawafanye waugue na wengine wa paralyze, ili Malkia Asma anitafute kwa jasho. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Aya, nenda.
Heshima yako.
Usotula, sijaijia salamu yako. Nimekuja kwa jambo moja tu. Malkia anakuhitaji katika usiku wa leo. Na hili sio ombi, ni lazima tuongozane.
Hapana, mimi sipo tayari.
Sana kaka. Usikatae, nenda kamsikilize ili unusuru uhai wako. Yule malkia ni hatari sana.
Hapana mdogo wangu, mbona umeogopa Malkia?
Wewe nenda tu kamsikilize, ukajua shida yake ni nini acha kuitia.
Sawa mdogo wangu, nimekubali.
Sawa. Ila ukae makini.
Mimi naenda. Sawa.
Haya. Yes, na kakaangu atarudi salama. Ila basi.
Heshima yako Malkia, mtawala wa kijiji cha Kibaraga.
Na kwako pia.
Kile ulichonituma nimekikamilisha, na baada ya kukikamilisha, wakati narudi nimekuletea zawadi.
Zawadi? Zawadi gani hiyo tena?
Tulia, zawadi yenyewe nitakuletea kesho.
Natamani hiyo kesho ifike ili nifahamu hiyo zawadi ni zawadi ya aina gani.
Si unaniamini?
Nakuamini sana Vumba.
Kesho nitakuletea.
Sasa wewe
Na wewe haya hayakuhusu.
na kuhusu wenyewe.
Afu wewe una kisabengo.
Kaa kimya wewe.
Natoka lini nikawa kimya?
Mta yako namjua.
Ingawa haya ni mazungumzo yangu mimi na mtawala wangu.
Koma.
Natoka lini nikakoma? Chawa, chawa machawa.
Kelele nyie. Mtabishana mpaka lini? Vumba,
Ndiyo Malkia.
wewe ndio kubishana na huyu mtoto?
Hapana Malkia. Huyu mtoto siku nyingine tukiwa na mazungumzo mimi na wewe haitajiki, maana anakuwa na kisabengo Malkia.
Lakini wewe ndo mchokozi.
Afu Malkia, huyu na siku nyingine nikiwa na wewe asihusike kwenye mazungumzo.
Cho ujinga. Kufumua siku moja wewe.
Natamani hata ingekuwa leo, maana ushazidi, una kisabengo.
Hivi nyinyi si ni kikosi kimoja? Vumba, unaweza ukatuacha wawili?
Ndiyo Malkia.
Malkia, mimi sina maneno mengi, ngoja mimi niondoke.
Amina, na maongezi na wewe kidogo.
Sasa Malkia. Malkia, nitakuja usiku nimfumie huyu.
Basi inatosha.
Huna jipya.
Toka hapa.
Amina,
Ayaniambie Malkia.
naomba unisikilize. Nadhani nimeshakupatia nguvu za kutosha. Sasa nakupa amri ukapambane na Asma, ukamnyooshe, ukamkaange ipasavyo. Asma ana kielele sana.
Malkia, naomba hizo nguvu nikamuoneshe. Nitaenda kumfumua Asma.
Heshima yako Malikia.
Heshima yako Malkia.
Na kwenu pia. Leo Kigai yupo.
Ndiyo Malikia, una shida naye?
Leo niitie.
Sawa Malikia. Weke Glory.
Heshima yako Malkia. Malkia. Na kwenu pia. Kigai, naomba tuongozane. Sawa Malkia.